Neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha mkutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Naomba nisikilize dakika 5, nafafanua kidogo. Hii ni tukio Yesu alilokuwa nalo wakati anahudumu. Naomba nisikilize sasa, upotezea hiyo vitu vingine. Anasema hivi, alikuwa ana mission, ana kazi ya huduma. Mkutano ukamsonga. Wakati mkutano umemsonga, anataka kuhudumia mkutano. Naomba nisikilize kidogo. Anataka kuhudumia mkutano, anatafuta chombo akitumie ili apeleke ujumbe wake. Then akaona vyombo, aliona ni ngapi? Kwa nini hakuchukua? Alichukua chombo kimoja cha Petro. Wapendwa, Mungu akusaidie uwe chombo kati ya vyombo vingi, wewe uwe chombo maalum cha kubebea ujumbe wa Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, akaingia kwenye chombo cha Petro. Lakini alipoingia kwenye chombo cha Petro, take care, msikilize kwa makini, hakukitumia kikiwa pale pale. Alimwambia mwenye chombo, kisogeze kidogo. You get the concept? Anamwambia, nimechagua chombo chako, lakini kisogeze wapi? Kisogeze. Unajua, ukitaka Mungu akutumie, ukitaka Mungu akutumie kama chombo, maisha yako uyatenge na makundi, uyatenge na wengine, Mungu anaweza akakutumia. Anamwambia Petro, kisogeze mbele kidogo. Kwa nini? Ukitaka kuwa wa tofauti, lazima ukae na watu tofauti na mazingira ya tofauti na uwaze tofauti. Anamchukua chombo cha Petro anakipeleka, anamwambia Petro, kisogeze kwanza. Je, maisha yako tangu uokoke yamekaa wapi? Mwaka 2023 yamesogea wapi? Yamesogea kutumika au yamekaa pale pale? Mungu mwaka huu amekutumia vipi? Maisha yako uliyasogeza kwenda wapi? Biblia inasema alipokitumia ndipo akamwambia Petro, sasa nenda kwenye shughuli zako. Sema Mungu kwanza, mengine baadaye. Petro anatoa kwanza chombo chake, ametulia na amekata tamaa kwa sababu hana chochote, lakini Mungu aliona akamwambia, ukitaka chochote kwanza nikutumie kwanza. Nani anataka chochote? Mahitaji yetu yawe nyuma ya utumishi, sio yawe mbele ya utumishi wetu. Yaani usimpende Mungu kwa kuwa una mahitaji, mpende Mungu kwanza kama chombo chake. Tukijitoa kwa Mungu kwanza, atashughulika na mambo yetu. Alipomaliza kukitumia, ndipo akawapa mahitaji yake. Napenda niwaambie, ruhusu Mungu akutumie kwanza, ndipo atakujaza yale unayohitaji. Basi Mungu akitumia maisha yako kwanza, vingine vitakuja. Yesu kwanza, mengine yaje baadaye. Alivyotumia kile chombo cha Petro, alivyomaliza ndio akamwambia sasa nenda kaishi kwenye maisha yako ya kawaida, nenda kavue samaki. Wapenzi, Petro alimwambia, Bwana, tumefanya kazi kwa kuchoka muda mrefu, ila kwa neno lako nitazivusha. Hebu uone, kwa neno la Mungu maisha yako yanaweza kubadilika. Kwa neno la Mungu maisha yako yanaweza yakatoka. Uliyoyatafuta kwa muda mrefu, kwa neno la Mungu yanaweza yakapatikana. Sema amen. Sema tena amen. Mungu awabariki. Mungu akutumie kwanza, alafu mengine baadaye. Utumishi kwa Mungu kwanza, ya kwetu baadaye. Na Mungu awabariki.